Shukran sana Praxeda Mtani kwa taarifa hiyo. Na sasa turejee tena huko mkoani Dodoma ambapo baadhi ya vibarua wanaofanya usafi katika mji mkuu Dodoma wamewatuhumu wasimamizi wa kitengo hicho katika manispaa ya Dodoma kwa kudai na kupokea rushwa kutoka kwa watu wanaotaka kuajiriwa kwa kazi hiyo.
Mmoja wa waathirika wa zoezi hilo, Maimuna Mustafa, amefika katika ofisi za TBC kanda ya kati Dodoma akilalamikia uongozi wa kitengo cha usafi kuendekeza rushwa, ambapo kila anayeomba nafasi hiyo hulazimika kulipa kiasi cha shilingi 50,000 hadi 70 kwa mtu anayetajwa kama msimamizi wa shughuli za usafi wa mazingira. Idi Maalim kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Tunapojiandaa kuelekea kuwa jiji, tumesimama imara kuhakikisha kwamba mji wetu ni msafi kwa kufuata taratibu zote za kisheria kuhusiana na ajira za vibarua, lakini na usimamizi mzuri wa vibarua hao nao waweze kuwajibika vizuri.
Swala la jiji linaambatana na vitu viwili, viko vigezo vingi, lakini kikubwa ni usafi.
Wakati mji mkuu Dodoma ukijiandaa kupandishwa hadhi na kuwa jiji, swala la usafi ambalo ni moja kigezo muhimu kinachoangaliwa katika kupandisha hadhi ya halmashauri kimeingia dosari kwa kuhusishwa na rushwa. Mmoja wa kina mama wanaoajiriwa kama vibarua kufagia barabarani, Maimuna Mustafa, amefika ofisi za TBC Dodoma na kutoa tuhuma hizo.
Mara ile tulipokuwa, yani tulipoanza kufanya ile kazi, tulikuwa tunaenda tu kwa ile mama. Ndio tulikuwa tunakwenda kwa ile mama, ukienda pale pale unaongea naye, anakuambia andika barua, basi ukitoa na ile ambaye anayetaka yeye iwe 50 iwe 70. Kuna wenzetu wengine wanatoka pembeni ya mji hapo wanatoa mbuzi. Basi jinsi utakavyoafikiana naye na jinsi anavyotaka yeye, basi ndivyo atakavyokuingiza yeye pale, kwa sababu amekuwa ndio yeye. Lakini huko alikosema kama mkurugenzi nani, tulikuwa hatumjui.
Maimuna haishi hapo, anadai kunyanyaswa na kutishiwa pale alipotaka kudai haki zake na kupaza kilio chake kwa uongozi wa juu.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa katika ofisi ya TBC, ninaomba mnisaidie. Mheshimiwa Magufuli kama ananisikia, Mheshimiwa Majaliwa kama ananisikia. Tangia walikuwa niambia mimi hela nitapata kwao kwa Magufuli na Majaliwa, mpaka sasa hivi mshahara mimi sijapata.
Uongozi wa manispaa ya Dodoma kupitia kwa kaimu mkurugenzi wake Boniface Michael, licha ya kukiri uwepo wa tetesi za rushwa katika kitengo hicho, umeeleza hatua kali kwa yeyote atakayebainika.
Pamoja na mambo mengine ambayo tuliweza kuelekezana taratibu za kazi, lakini pia swala hili tuligusia. Kwa kuwa tulishasikia minong'ono, tuliwaasa hawa watumishi wa vibarua waweze kutuletea jina mahususi la mtu ambaye ana mchezo huo wa kuomba hongo baada ya wao kulipwa malipo.
Wakati haya yakiendelea, TBC imebaini mapungufu kadhaa katika suala la usafi, ikiwemo kukosekana vitendea kazi, huku magari ya kusomba taka yakichangia kuzagaa kwa takataka barabarani. Hadija Thumani ni mmoja wa wafanya usafi.
Mara nyingi sana waga tunalalamika watupe vifaa vya kufanyia kazi, wanasema tupo kwenye changamoto ya kuwatafutia vifaa, mpaka hadi dakika hii bado hatujapewa.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.